Mbele tena, na nilikuomba kwamba unisaidie kuwaeleza watu wengine wanaotamani kupokea neno hili au semina hii kwamba waende kule YouTube wataona, na baadhi yao wameanza kuona na watu wanashuhudia kwamba ujumbe ni mzuri, na wakaniambia, mchungaji, kama wachungaji wote na manabii wote wangefundisha namna hii, yani wakaeleza ukweli jinsi mtu anavyoweza kufanikiwa kupitia dunia hii ambayo imejaa mali, anasema tungepunguza idadi ya watu wenye uwezo mdogo na ingekuwa ni rahisi kuwa manage, kuwatunza. Lakini sasa yani watu hawafunui ukweli. Biblia hii imejaa mafundisho, lakini ukiyatafsiri unavyotaka mwenyewe unaweza ukaharibu na ukaharibu watu, ukaacha watu wakafa na matatizo. Majibu yalikuwepo kabisa, mengine yako wazi, yako wazi, yako wazi. Kwa hiyo watu wanafurahi na wanabarikiwa na wanashuhuda za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nataka niongee kidogo leo jioni mambo machache kabisa juu ya mambo haya ya uchumi, ili basi unapokuwa unaomba au tunaombea uchumi, basi angalau uwe unaelewa. Huwezi kuwa na chochote kama hauna wazo lolote. Huwezi kuwa na chochote kama hauna wazo lolote. Yaani mambo yote ili yatokee, chanzo chake ni mawazo, au kwa lugha nyingine ni maono, kwa lugha nyingine mafunuo, kwa lugha nyingine ndoto, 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 ndoto. Kama hauna ndoto, hauna ndoto, huwezi kufanya chochote. Itakuwa jua linachomoza, linachowea, unalala, linachomoza, unaamka, alafu muda unaisha. Lakini kumbe ungeweza kufanya chochote, lakini lazima uwe na ndoto au uwe na wazo. Mtu mmoja akasema, usipoweza kutengeneza maisha ukiwa umelala, huwezi kuwa tajiri. Si umenielewa? Mtu mmoja alisema, kama huwezi kutengeneza maisha ukiwa umelala, yani umekaa umetulia, ukaipata ramani ya maisha, alafu ukaanza kutembea na baadaye ukaweza ukaenda ukaandika, huwezi kuwa tajiri, unaweza kufanikiwa, kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho hakipo kwenye akili yako wala hakipo kwenye moyo wako. Hata kama utakifanya, hautafanya kwa kiwango ambacho ungepaswa kufanya ili upate kilichotakiwa kitokee. Kwa hiyo ni lazima uwe mtu wa kuwaza, na huwezi tu kuwaza, ni lazima uwe na maswali machache ya kuzungumza kwenye moyo wako, au kama ni familia mzungumze, kama ni kampuni mzungumze, kama ni kanisa mzungumze. Swali la kwanza unaweza ukajiuliza, nataka niwe mtu wa namna gani? Sijui umenielewa hapo? Hapo ni wewe sasa. Usimwangalie jirani, wewe unataka uwe nani? Hapa unaweza ukapata majibu mawili, aidha unataka uwe maskini au unataka uwe tajiri. Unataka uwe mtu aliyefanikiwa au mtu asiyefanikiwa. Ni mawili tu unachagua pale, unachagua. Utakalochagua unatembea nalo. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu wewe Mungu ametupa akili ya kufikiri na kutafakari. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ule mfano wako unakufanya uwe mtu wa kujiuliza, unataka kuwa nani? Kuwa nani? Hilo ni swali ambalo ni muhimu kujiuliza. Kama ni wewe peke yako uko single, ujiulize unataka uwe nani? Ukapata jibu kwamba nataka mimi kwa kweli nifanikiwe, si ndio? Wapendwa, sio jamani? Nataka nifanikiwe, sawa.
Unaenda kwenye swali la pili, ili ufanikiwe sasa ufanye nini? Si ndio? Maana huwezi kufanikiwa bila kufanya chochote. Yes, ni kweli unatamani kufanikiwa, lakini mafanikio yanakuja kwa sababu ya utendaji. Sio, nielewe? Haujafanya kitu huwezi kufanikiwa. Lazima ujiulize, nifanye nini? Nifanye nini? Si una ndoto yako? Umesema unataka ufanikiwe, unataka uwe mtu ambaye atakuwa na mambo yake mazuri. Sasa ili uyapate yale mambo yako, labda mfano you need money, unahitaji fedha. Sasa ufanye nini ili upate fedha? Ya utaniambia cha kwanza nitaenda kwenye maombi. Uko right kabisa. So after prayer what follow? Baada ya maombi nini kinafuata sasa? Lazima ujiulize, kwenye maombi utaenda sawa, utaombewa sawa, lakini swali liko pale pale, nifanye nini ili nipate? Kuna mmoja aliuliza yeye hakuwa na shida ya fedha. Fedha alikuwa nazo, chakula alikuwa nacho, lakini hakuwa na kitu fulani. Akataka aulize afanye nini apate kile kitu. Mmoja asome Injili ya Luka, Injili ya Luka ule mlango wa 18 mstari wa 18. Akauliza swali, nifanye nini sasa? Nifanye nini? Luka 18 kifungu cha 18. Alikuwa na hitaji lake ili alipate, akajiuliza nifanye nini sasa?
Neno la Mungu linasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
nifanye nini ili nipate kurithi nini? Uzima wa milele. Hitaji lake ndio hilo. Hilo ndio hitaji lake yeye. Habari ya fedha anazo, chakula anacho, mke anaye, watoto wapo, magari yapo, lakini hana uzima wa milele. Sasa anataka kujua nifanye nini nipate uzima wa milele. Hili swali sio dhambi kuliuliza kama hauna fedha. Ili nipate fedha nifanye nini? Hebu nipungie namna hii. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Yaani naenda pole pole ili unielewe kwamba yes, I need money. Nahitaji fedha kabisa. Na una mahitaji yako muhimu. Unataka kununua gari, unataka ujenge nyumba, unataka mtoto aende shule. You need money. Lakini nifanye nini nipate fedha? Ili swali ungemuuliza Mungu, angekwambia kafanye kazi. Simple like that. Yaani ungeenda kwa Mungu ukasema, Mungu nimekuja, naomba nisaidie, nifanye nini nipate fedha? Angekwambia nenda kafanye kazi. Maana mwenye kila kazi kuna faida. Angejibu hivyo, angejibu hivyo, angejibu hivyo. Na ungeshangaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kusema nifanye nini ili nipate ninachokitaka, nifanye nini? Nifanye nini? Hilo swali ni muhimu kwa mtu mwenye akili. Na saa nyingine ni vizuri kukaa kama familia, kama mume na mke mnakaa mnazungumza, hivi mwenzangu, tunataka tuende wapi? Alafu mtaambiana, si nyewe mmekaa wewe na mke wako mnazungumza, anakuambia mimi bado nafikiria, wewe ulikuwa unafikiriaje sasa? Alafu mnazungumza, yaani tu msioane, mnakaa tu mmekaa kimya, hamzungumzi. Kila mtu alete mawazo yake, tufanye nini tutoke kwenye hali ambayo imetuchosha, hali ya kuombaomba, hali ya mateso, tufanye nini sasa? Nilete ushuhuda ambao ni wa kweli, na huwa nasema siku zote, ukipata mke mwenye akili naona mbali mzuri sana. Mimi nakumbuka mwaka jana nilikuwa kule Nyashimo. Kule Nyashimo ardhi ya kule wa kilimo haifai. Nilikuwa nalima sana mamitumai, lakini kule ni Bambasi, wanaishi kwa samaki. Na sasa mchungaji kwenda kwenye samaki unaona aibu tena, kwa sababu ya wale kondoo tutawaacha, inabidi ubaki na neno. Kwa hiyo sikulima. Wakati nahamia hapa, unaona nahamia bado mgeni, nikahamia hapa bado mgeni. Niliwaambia hivi kwamba jamani, nimehamia hapa, naweza kuishi miezi mitatu tunafanya kazi moja. Mimi nawashangaa nyie mnanishangaa mimi. Yaani hatufahamiani.
Tukaanza kuwaza, sasa mke wangu, tumekuja hapa ugenini, hapa hamna kitu, tufanyaje? Mama akasema hapa tutafute hela tununue mahindi ya kutosha tuweke ndani, tununue mchele tuweke ndani, mpaka uje ubishe. Tumeshazoea mazingira, wanapataka wapi, wanafanyaga nini, ili sisi tukaanza kuhangaika. Maana wenyewe watakuwa wanashangaa, sasa huyu mchungaji nikimpelekea mchicha labda halagi, hata kama unakula. Kwa hiyo wakati wanashangaa shangaa, tuwe tumeweka nini tahadhari. Kwa hiyo tukaingia mfukoni tukanunua mahindi na mchele tukaweka ndani, lakini tulikaa tukaongea tufanye nini kwenye ugeni hapa. Tukasema hapana, lazima hapa tuhubiri Injili, watu wasikie Injili ili tuweze kuwa na amani. Tununue chakula tuweke ndani, hata wasipoleta tunahubiri Injili, tunakula. Tukamaliza, tukachukua mchele na mahindi weka ndani, tukaweka, Injili ikaendelea. Lakini tulikaa na hii ni mkae, kaa na mke wako mzungumze, mama, tumetembea na hali hii ya maisha haya ya kuhangaika mpaka lini sasa, tufanye nini? Mtapata jibu, tufanye kazi, si ndio? Mtapata tufanye nini? Tufanye kazi. Lakini bado mtaulizana kazi ipi? Kazi zipo nyingi. Lazima muende namba mbili, mama, tufanye kazi ipi sasa? Maana kazi zipo nyingi. Kuna kazi za biashara, kuna kazi za kilimo, kuna kazi za ufugaji. Ninyi mzungumze, tufanye kazi ipi sasa? Sasa mkipata majibu hapo, mnaweza mkaendelea. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi najua kuna mtu hapa anaelewa, kuna mtu hapa anapokea, kuna mtu hapa anasonga mbele, na baada ya miezi michache mtaona watu wanatoka, mwanze kuwaita Freemason na mshindwe na kulegea kwa jina la Yesu. Kabisa, watu wanaelewa hapa. Kwa hiyo lazima mseme tufanye kazi ipi, lakini sio tu ipi, mtafanya kazi na nani? Nilizungumza jana kwamba huwezi kufanya kazi peke yako na ukatoboa, unahitaji watu wengine, aidha majirani au nani. Yule mama aliyekuwa mjane aliyetumwa na Elisha alienda kwa jirani zake akataka nini? Vyombo. Sasa kama wewe kila mtu mna ugomvi naye, utaenda kwa nani? Hebu nipungie namna hii. Kama kila mtu una ugomvi naye, utakwenda kwa nani? Aliambiwa nenda kwa jirani zako, wewe hauna vyombo, nenda katake vyombo vingi, jifungie ndani. Sasa wewe kila mtu una ugomvi naye, hauna amani naye, sasa utaendea chombo wapi? Sasa utakuwa umekwamia hapo. Kwa hiyo lazima ujiulize, tutafanya kazi na nani? Utafanya na nani? Yaani huwezi kupiga hatua peke yako tu, lazima uwe na mtu fulani atakusaidia, aidha kimawazo au mtakuwa naye kwenye shirikiano na nini. Lazima uwe na watu. Utafanya kazi na nani? Ukiwapata sasa, hapo umetoka hatua nyingine. Na tuliona kwamba jana ufanye kazi na watu waaminifu. Yaani huwezi kufanya kazi na kila mtu kabisa, huwezi kufanya kazi na kila mtu. Hata Yesu aliita watu 12 katika dunia nzima ndio akatembea nao. Bwana asifiwe. Aliita watu 12 tu akatembea nao. Na anashangaa saa nyingine hata wale ambao ni ndugu zake akuwachukua aliwaacha. Alijua watakuwa ni kichomi hawa. Na sio lazima ufanye kazi na ndugu yako ili kimaisha utoke. Saa nyingine hata mtu ambaye ni mtu baki, wala sio ndugu yako, wala sio ukoo wako, kama kuna neema, mwaminifu, unaelewa, kaa naye ufanye kazi. Ukishatoka mtagawanyika mbele kwa mbele. Ndiyo. Hata kina Paulo walifanya kazi na wengine, baadaye waligawanyika ikawa timu mbili, wakaendelea, lakini walifanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni muhimu kwamba uone utafanya kazi na nani na nani na nani. Lakini pia utafanya wakati gani sasa? Nakupa tu maswali ili ujiulize. Utafanya kazi wakati gani? Weka wakati. Hii ya kusema nitafanya, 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 unachosha mdomo. Ndiyo. Utafanya wakati gani? Kama ni leo, sema today. Kama ni kesho, andika tomorrow. Kama ni kesho kutwa, andika hivyo. Usiseme tu nitafanya. Lini? Wakati gani?
Utafanya wakati gani? Utafanya wakati gani? Kama ni baba, usije ukafa, una baraka za watoto. Utafanya wakati gani? Kuna mambo mengine unaweza ukafanya leo ukavuna leo. Mengine unafanya leo utavuna kesho. Mengine unafanya mwaka huu utavuna mwaka ujao. Inategemeana na kazi mliochagua. Kama kazi ya kilimo, huwezi kupanda leo ukavuna leo. Hata ya ufugaji, huwezi kununua leo jogoo na kuku jike ukawaingiza leo wakazaa leo. Hapana, inachukua muda, lakini lazima uwe na muda wa kuanza na ujue utavuna lini, utaanza lini, utafanya wakati gani. Lakini swali la mwisho, kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani tufanye? Na watu wengi wanafikiri kwamba ili uwe mtu maarufu sana lazima upate mtaji kubwa sana. Kwani Mungu alianzaje? Tena yeye alianza kwenye matatizo makubwa kuliko wewe. Maana alikutana na giza nene kabisa. Alianza kwenye matatizo makubwa, alikuta kuna giza nene, yani haieleweki. Sijajua kama alipiga chafya, ila akasema iwe nuru, ikatokea. Ndio akaanza kupambana sasa. Lakini hatua ya mwisho kabisa ambayo alifanya, aliumba tu watu wawili tu. Hakusema tu watu wengi tokea dunia nzima ja. Aliweka wawili kwanza, alafu akawasemesha. Akamwambia, jamani, nimewaweka hapa sasa, ninyi mtatawala vyote hivi, lakini zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Anza na kile kidogo ambacho unacho. Sema amina. Sema amina. Wewe huwezi ukaanza leo ukaendelea. Kuna wengine ambao walisubiri kwa miaka mingi ndio wakavuna, ndio wakavuna. Mfano, tunasomaga sana habari ya mtumishi wa Bwana anaitwa Nuhu. Nuhu. Tunamjua Nuhu eh? Ndio eh? Tunamjua Nuhu. Nuhu unaweza ukamsoma kwa habari ya safina na ukaelewa, lakini kwa habari ya uchumi Nuhu anaonyesha msimamo, kujenga safina kwa miaka karibu 100, anasubiria kuingia ndani. Mtu leo asingeweza kwamba nianzishe mradi alafu nije nivune miaka 100 mbele. Anataka apande leo, avune leo, ale leo. Mengine ya kusubiri, mwingine bado haelewi. Haya bwana, naniambia umejuaje kwamba huyo Nuhu alisubiri miaka 100 na kitu? Haya, twende kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 5:32. Moja some hapo. Mwanzo 5:32.
Mwanzo 5:32.
Ehe.
Nuhu alikuwa mwenye miaka 500.
Unaona hapo alikuwa na miaka 500. Ehe.
Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafeti.
Yes, ehe.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi.
Nimesema 32.
32 imekoma hapo.
Umekoma hapo, sawa. Alikuwa na miaka mingapi hapo?
Miaka 500.
Miaka 500, miaka 500. Kwa hiyo hapo ndio Mungu anamsemesha akiwa na miaka 500, miaka 500, miaka 500. Aya, kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 6 17 mpaka 20 hapo.
Natazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani na kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Ehe.
Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, wahifadhi pamoja nawe wawe.
Ehe. Ehe. Mtumishi, yeye ni Mwanzo ngapi?
Mwanzo 6, ninasoma mstari wa 19.
Mstari wa ngapi? Ehe, sawa.
Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke.
Ehe. Ehe, mume na mke.
Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho, kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo akafanya hivyo, lakini kuna mahali inasema wakati Nuhu anaingia kwenye safina alikuwa na miaka 600 na aliingia mwezi wa pili. Miaka 600. Sasa miaka 600 hiyo ukichukua toa 500 baki ngapi? 100 hapo inakuja.
Mtumishi wa Mungu ni sura ya 7 mstari wa 6.
Hebu soma huo 6.
Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi.
Hapo. Yes, kwa hiyo alikuwa na miaka 600. Sasa alianza kujenga akiwa na miaka hiyo 500 amejenga, alafu ameingia na miaka 600. Unaona? Kwa hiyo maana yake alifanya kazi ya kujenga safina tu kwa miaka 100. Wewe unataka okay. Unapoyala yale mazao tuliyopanda hakuwa haraka haraka, na sisi tunakuwa haraka haraka na tunakufa haraka haraka. Ndiyo, kama umekula ile unasema chumvi chumvi ambayo inafanya mimea ikue haraka haraka na uvune haraka, na unakula unakuwa haraka haraka, unakuwa bonge haraka haraka, baadaye unakufa haraka haraka. Kwa nini? Mfumo umeenda hivyo. Lakini mfumo wa zamani wa maisha yasiyokuwa na haraka, watu waliishi miaka mamia, karibu na 1000 waliishi watu miaka mamia. Huyu anasubiri faida ya kuingia kwenye safina kwa miaka 100. Wewe umefungua duka leo, unataka kesho ukanunue gari. Umetapeliwa hizi. Na siku hizi bahati mbaya kumekuwa na injili ambazo sio za kweli, za kuvutia watu pesa ili wenzao wale, yabaki hivyo hivyo. Anakuambia utapokea gari, alafu anza kuendesha, unaanza kuendesha, unaambiwa endesha gari, endesha, kata kona, piga honi tu, alafu nyumbani hata kibanda duka hauna, shamba la mboga hauna, bustani hauna, ufugaji hauna, utapataje gari bila cha kuzalisha hiyo fedha kununua gari? Bwana asifiwe. Mimi nimeamua kujilipua nikwambie ukweli kwamba unataka fedha, unataka gari, lazima ufanye kazi, na kazi zingine unaweza kuzalisha mapema, zingine pole pole. Kuna mtu mmoja ambaye alishangaza dunia nzima, alitengeneza mradi wake kwa miaka 7, akaja akavuna pesa kwa miaka 7. Hey. Yaani wakati wa furaha kwa watu wenye akili ni fursa, na wakati wa matatizo ni fursa. Mwangalie mwenzako, muulize umeelewa hapo? Halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Yaani ni hivi, watu wenye akili wakati wa furaha au wakati wa mafanikio makubwa sana kwao ni fursa ya kujiandaa, lakini pia wakati wa matatizo ni fursa ya kuuza kwa ambao hawana. Haya, tumuone ndugu yetu anaitwa Farao kule Misri. Kule Misri Farao anaitwa Farao. Ingawa yeye alisaidiwa na mtu mwingine kutafsiri maono yake na ndoto yake Farao. Kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo. Leo tunatembea na Mwanzo sana. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41. Mwanzo 41 14 mpaka 33 hapo Mwanzo 41. Mwanzo 41, hiyo mistari michache 30, 14 mpaka 33. 14 mpaka 33. Hapo tunamuona huyo ndugu ambaye ni anaitwa Farao, na Farao ni mfalme wa Misri ambaye Ndani ya nchi ile alikuwemo yule ndugu ambaye ni Yusufu aliyeuzwa na wale watu, akafikia kwa Potifa. Hiyo sitaki kuongea kule sana kule nyuma, lakini baadaye akaja akasingiziwa kesi ya ubakaji, akaenda gerezani, na akiwa mle gerezani akawa anawasaidia watu kuwasaidia ndoto zao kutafsiri, wakamfahamu kwamba mle kwenye gereza kuna mtaalamu wa kutafsiri ndoto, wakaelewa hivyo. Sasa Farao ameota ndoto ambayo nilikwambia huwezi kutengeneza usipoweza kutengeneza maisha ukiwa umelala huwezi kuwa tajiri. Farao amelala akaota ndoto. Alipoota ndoto yake ilikuwa ya aina mbili. Ameota miaka 7 ambayo mahindi yalikuwa yamemea sana, lakini hajaambiwa kwamba ni miaka. Ameona tu ng'ombe 7 wanene na akafurahi. Unajua ukiwa unaota, yani hadi raha. Ukiota unaokota pesa hadi raha, unatabasamu. Ukija kuamka unakuta hazipo. Mtumishi mmoja akasema, kwa hiyo huwa wanashangaa, akasema kwamba yani ukiota pesa ukaamka huwezi kuzikuta, ila ukiota unakojoa, ukiamka unakuta umekojoa kweli. Tunaelewa? Haya ndio maajabu. Ukiota unaokota pesa, ukiamka hazipo. Ukiota unakojoa kitandani, unakojoa, uja kuamka kweli. Pameloana jamani. Ilikuwa na mke wangu nilikuwa naota tu, baba nilikuwa naota tu, mama nilikuwa naota. Ameona kweli, lakini ukiota unakuta pesa huwezi kuziona pale. Au kaota umepata mchumba, ukiamka hayupo. Lakini ukikojoa unakuta uko pale pale. Kwa hiyo Farao akaota ndoto ya ng'ombe 7 wanene, lakini baadaye tena akaota ng'ombe 7 waliokonda, alafu wakaja wale 7 waliokonda wakawameza wale ng'ombe 7 waliokuwa wanene. Akashangaa, hajaamka bado tena akaota masuke 7 manene, alafu tena akatokea 7 membamba yakameza ile mengine. Sasa anakuja kuamka, moyo wake unauma. Hii ndoto niliyoota ya ng'ombe 7 wanene, wengine 7 waliokonda wakameza wenzao. Kwa hiyo anaumia, maana yake haelewi. Amepata ndoto, Bwana amemsemesha usiku namna ya kuandaa mkakati wa kutengeneza pesa kwa miaka 7 inayokuja, lakini sasa haelewi. Akahitaji mtu wa kwenda kumtafsiria ndoto yake. Cha kwanza aliita waganga na wachawi, na watu wengi wanaanzia huko. Akitaka maisha yaende anaanzia kwa mganga, anapigwa chale kwanza, mganga anakula kuku kwanza, anakula kondoo kwanza, na akizubaa anachukua mpaka na mtoto wake. Ndiyo kwa alianzia kule kwa waganga, wakaja pale, lakini wakashindwa kumwambia tafsiri yake, wakashindwa. Akaita wataalamu wa kilimo, wataalamu wa hali ya hewa, wakashindwa, wa mifugo wakashindwa. Sasa ndipo moyo wake unauma. Wakamwambia, mheshimiwa, usiumie sana, kwenye gereza kule kuna dogo mmoja ambaye lakini sio wa nchi yetu, sio Misri huyu, lakini ni Mwebrania, ila anaweza akasaidia kusema maana ya ndoto hii, kwa sababu mle kuna wenzetu waliwasaidia ndoto zao na wakafanyiwa kama alivyo tafsiri. Basi muiteni. Kwa hiyo Yusufu akaitwa. Sasa hawezi kwenda ikulu akitoka gerezani, akapitia kwanza saluni ya kimataifa anayonyoaga rais. Kaenda pale akanyolewa, wakaenda kwenye duka wakampiga pamba ya nguvu. Kwa hiyo akaingia pale akaambia, mheshimiwa, njoo niambie ndoto yangu tu. Akamweleza ndoto. Alipomweleza akamwambia, usihangaike, Mungu mwenye uwezo atamwambia mtumishi wake Farao maana ya ndoto. Hapo utaelewa kwamba cha kwanza Yusufu alimwamini Mungu, kwamba habari ya tafsiri ya ndoto za watu sio yeye, ni Mungu. Akasema Mungu ambaye yupo atamwambia mtumishi wake maana ya ndoto yake. Narudia tena, huwezi kufanya kazi peke yako. Unaweza kuwa na ndoto kubwa sana, maono makubwa sana, huwezi kutimiza peke yako. Unahitaji watu, mengine ya kushauriwa, mengine ya kuelekezwa, mengine ya kuombewa, mengine ya kusapotiwa kifedha. Unahitaji watu. Kwa hiyo akamwambia, baba, ndoto yako ni moja. Baada ya kumweleza akamwambia ndoto yako ni moja. Sasa tumeshasoma hapo hiyo Mwanzo 41 mstari ule wa 14, 14
14 mpaka tasoma katika jina la Yesu.
33. Amen.
Ndipo Farao akapeleka, akabadilisha nguo zake na kuingia kwa Farao.
Akanyoa kichwa chake, badilisha nguo zake, akaingia kwa Farao.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kuifasiri.
Mwambie Yusufu, nimeota ndoto yangu, wala hakuna awezaye kuitafsiri au kunijibu maana yake.
Nami nimesikia habari zako
Nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ukisikia habari za mtu na uwezo wake na unahitaji hilo, mwendee tu mwambie, usiogope, usione aibu. Umeelewa? Ukisikia habari za mtu na uwezo wake juu ya mambo fulani fulani ambayo yanaweza kusaidia utoke kiuchumi au kae sawa kiroho, nenda ukamuulize, usiogope. Hata kama wewe ni mkubwa, yeye ni mdogo, nenda. Hata kama wewe umesoma, hajasoma, nenda. Madamu Bwana amempa neema hiyo, nenda. Watu wengi wanaona aibu kuuliza kwa wengine, anasema watanielewaje? Mimi ndiyo mchungaji, nikamuulize mwinjilisti, nitaanzaje? Kuna wakati mimi hapa, kuna wakati sio kwamba najisifu, kuna wakati unatumiwa jumbe na wachungaji wenzako au na maaskofu saa nyingine, hivi mstari fulani unapatikana wapi? Na mimi kwenye habari ya maandiko hapa, yani ndio lishe yangu hiyo. Hata ungeniamsha usiku kaniuliza kifungu kiko wapi, nitakutajia. Kwa hiyo naandika namtumia bila maswali. Na mimi kuna wakati mengine nakwama, natuma ujumbe kwa mtu, nisaidie hapo hapa, wanaendaje? Ananiambia. Haya maisha ni maisha ambayo ni ya kushare, sharing. Yaani tunasaidiana, unanipa ninakupa, unanisaidia ninakusaidia, unaniombea ninakuombea, unanibariki ninakubariki, unanisemea mema na kusemea mema. Pigie Bwana makofi ya shangwe na kelele. Kwa hiyo usione aibu kuuliza unapotatizwa. Kuna siku utaaibika, kuna siku utaaibika, ndio. Kuna siku utaaibika. Kuna mtu mmoja, sasa ni mfano mbaya lakini sio mbaya sana. Alienda Ulaya, akajifanya amesoma sana, ametoka Afrika, akajua amesoma sana. Sasa akaenda kwenye mkutano mkubwa sana. Sasa akasema wapi choo? Akaambiwa ni pale. Akaenda kuingia mle, haoni tundu. Kumbe kuna sehemu ya kubonyeza litokee tundu. Haelewi sasa. Sasa akaangalia haoni, na amebanwa kweli kweli. Akaona kuna tundu pale juu, ikabidi achukue kirambo ajisaidie hapo ili atupe. Aliporusha hivi likagoma, likanata kwenye dari. Sasa kutoka nje, mtu akiingia watajua aliingia fulani, nitapata aibu. Ikabisa amuite yule mlinzi, mlinzi njoo nisaidie bwana. Sasa hapa unajua sasa usafishe pale. Sasa akaanza kucheka, akachukia, akasema mimi nacheka kwa sababu najiuliza kwamba ulipandaje kule ukachua kule juu. Akasema nilikosa tundu nikatumia kirambo, kwa hiyo nikarusha pale. Mheshimiwa akaenda kwenye akabonyeza ta, shimo likatokea pale, mlango ukatokea kwenye hiyo mlango wa kujisaidia. Ungebonyeza hapa ujisaidia, ina flash yenyewe, inafunga yenyewe. Akashika mdomo akasema kumbe hata kuto kuuliza nao ni ujinga. Nimepata aibu. Wewe uliza tu, kama uelewi njia uliza njia. Unataka kuanza biashara wanafanyaje? Uliza. Unapouliza unapata ufahamu. Ukipata ufahamu umepata pesa. Ukipata pesa umepiga hatua. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Ndio huyu jamaa akasema, nimesikia habari zako, hata kama ni mfungwa, nimesikia habari zako. Baba endelea.
Mstari wa 16, Yusufu akamjibu Farao akisema,
Ehe. Akamjibu Farao akisema, si mimi,
si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya.
Mungu atampa Farao majibu yake. Hapo ndipo nasema kwa imani, usichukue nafasi ya Mungu. Hata kama umefanya vizuri kiasi gani, umesaidia watu wengi kiasi gani, umelisaidia taifa, umesaidia kanisa, waambie ni Bwana Ametenda. Mtu ana shida yake, mwambie Bwana atatenda, usijibebe mwenyewe. Watu wengi wanataka wasujudiwe, waabudiwe. Nani sasa kama mimi nisipokuwepo mambo hayaendi. Wewe sio wewe, ni Bwana. Wewe ni mtu mdogo sana. Akiondoka Mungu ndani yako, akaondoa utukufu wake, akaondoa upako wake, akaondoa nguvu zake, yani hautafanya chochote. Akasema Bwana Mungu atampa mtumishi wake majibu, tena anajibu kwa hekima vizuri. Acha kiburi cha watu wa leo. Akishaokoka anaona wengine wote takataka. Hata ukimsalimia baada ya kujibu anakuuliza umeokoka? Kwani ajenda ilikuwa ni hiyo? Ajenda ilikuwa ni salamu, kwamba habari yako mpendwa. Halafu unaambiwa mpendwa gani? Mpende shetani wako huko. Ishi jamani, mimi si mtu mwenzako. Wewe kamwambia utapata majibu. Hakujigamba kwamba sasa mimi Mtanzania, utaona leo nganga mmeshindwa, wachawi mmeshindwa, nitajibu. Hakujigamba. Iko tofauti kidogo na ile ya Elia. Elia alikuwa mkali yeye. Elia alikuja moto akasema leo ijulikane. Akasema leo ijulikane. Kama huyo Baali ndiye Mungu leo ijulikane. Kama Mungu ni Mungu ijulikane. Leteni sadaka hapa. Ni jamaa liko peke yake limekomaa, imani ya kupasua miamba. Walifikiri utani, wote wakafa. Lakini huyu anaenda kwa nidhamu kwa mfalme wake ili kumsaidia kumweleza. Na kuna watu ambao mnafanya kazi na viongozi mbalimbali, mnafanya kazi kwenye serikali na unatamani kupanda cheo. Sasa huyo bosi wako hamheshimu, yani unamdharau, kisa nini? Hajaokoka. Sasa atakuruhusu kweli upande cheo wewe, hata kama una Yesu ndani? Tunapanda vyeo kupitia watu pia, usisahau hilo. Ndio watu wanakaa wanakujadili, yule yukoje kinidhamu, wanasema yuko vizuri, kwenye uaminifu yuko vizuri, kwenye kazi chapa kazi, basi mpeni nafasi hii. Sasa unakuwa umejaa tu kiburi, kwamba huyu hajaokoka bana, mimi hawezi kuniongoza, huyu mimi hawezi kunisemesha kitu na nini, unakataa, na wakati ni sehemu ya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akamwambia atampa majibu yake. Malizia pale mzee, atampa majibu yake kijana huyu mtumishi wa Bwana.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa
Akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nilikuwa
nikisimama ukingoni mwa mto,
ukingoni mwa mto. Hiyo ni ndoto eh? Ehe.
na tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono
Tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wanene, wako vizuri sana. Ehe.
wazuri, wakijilisha manyasini.
Wazuri. Ehe, sawa.
Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao,
Wakapanda tena ng'ombe wengine saba baada ya wale ng'ombe saba wanene. My God.
dhaifu, wabaya, wabaya sana, wamekonda.
Life. Wabaya sana, wamekonda.
Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao
Hajawahi kuona ng'ombe aliyekonda kama huyo.
kwa udhaifu.
Ehe, kwa udhaifu.
Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza wale wanono.
Ehe, ehe. Inatosha kwanza. Hata kama ni wewe, lazima moyo uume. Hujawahi kuona ng'ombe anakula ng'ombe? Aliyewahi kuona nyosha mkono. Kuona ng'ombe anakula ng'ombe mwenzake, anamtafuna, anatafuna sikio na meza, anatafuna mgongo na meza, anammeza mpaka anaisha. Manake wa ng'ombe saba waliokonda waligawana ng'ombe moja moja, wakawatafuna wote wakaisha. Ndio kuona hiyo. Hii tu inatosha mtu kumhangaisha kichwa ukaumia kabisa. Hii ndio kutokea hii. Ehe, baada ya hapo ya ng'ombe saba kutafunwa.
Na mstari wa 21, na walipokwisha kuwala haikutambulikana ya kwamba wamewala.
Ehe. Ehe, haikufahamu. Yaani hata kubakia kadamu damu haikubakia, ikawa hamna kabisa, yani damu hamna, mifupa hamna, yote imeenda. Yote kabisa. Ng'ombe kabisa, sio mbwa jamani, wala sio fisi. Angekuwa tungesema fisi ametafuna. Lakini hawa ni ng'ombe wamekula vyote kabisa, yote yote yote. Yote kabisa imeliwa. Wamekula yote kabisa. Baba endelea.
Kisha bali wakaonekana wabaya kama kwanza.
Ehe.
Basi nikaamka.
Akaamka hiyo mara ya kwanza.
Kisha nikaona katika ndoto yangu,
Hiyo ni ya pili, ndoto ya pili hiyo.
na tazama masuke saba yanatokeza katika bua moja, mema yamejaa.
Masuke saba. Ehe. Mema yamejaa.
Na tazama masuke saba membamba
Yakaja masuke saba membamba dhaifu, yamekaushwa.
dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki.
Na nini na nini? Na upepo.
Upepo wa mashariki
Ehe.
yakatokeza baada yao.
Baada yao
Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema.
masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema.
Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake.
Akawaambia waganga, hakuna aliyeweza kumweleza maana yake, maana hiyo ndoto imemsumbua. Ndoto ni ya kwake, lakini ili apate maana yake anahitaji mtu wa kumsaidia kutafsiri. Mpendwa, unaweza kuwa na maono makubwa sana ya kufanikiwa, lakini lazima upate mtu wa kusaidia kuyachanganua. Nje ya pale itakuwa ni tatizo. Ehe, endelea.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
Akamwambia Farao, ndoto yako ni moja,
Mungu amemwonyesha Farao
amekuonyesha
atakayofanya hivi karibuni.
atakayofanya Bwana hivi karibuni. Amekuonyesha
Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7,
wale ng'ombe saba wema ni miaka saba.
na yale masuke saba mema ni miaka 7.
Ehe, ni miaka saba.
Ndoto ni moja.
Ndoto ni moja.
Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka 7 ya njaa.
Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya, ehe, ni miaka saba. Masuke saba matupu, ehe, ni miaka saba ya njaa.
Ndivyo nilivyomwambia Farao.
Unaona? Kwa hiyo sasa amepewa maana ya ndoto yake, ameelezwa. Bwana amepitishia ndoto kwa Farao, lakini bado ile ni fursa. Kutakuwa na miaka saba ya neema ya chakula katika nchi yote ya Misri. Ndio maana watu wenye akili wanasomaga miaka. Ukija mwaka wa neema kwake ni mwaka wa kutunza. Ukija mwaka wa njaa ni mwaka wa kuuza yeye kwake. Tunaona akasema hiyo ni miaka saba ya nini? Ya shibe itakuwepo, na miaka saba ya njaa itakuja.
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni.
Ehe. Hivi karibuni. Ehe.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja
Yes, miaka saba ya shibe inakuja. Miaka saba ya shibe. Maana yake mtapanda mazao, mtapata chakula, yatakubali yote. We panda karanga utavuna, panda mahindi utavuna, panda mpunga. Miaka saba itakuwa miaka ya neema. Kwa mtu asiyefikiri atalala, atarelaksi, atasema ponda mali kufa kwaja. Hawazi kujiandaa. Ehe.
katika nchi yote ya Misri.
Ehe.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake,
Anamwambia lakini baada ya hapo sasa, you have to be careful. Itakuja miaka saba ya nini baba?
ya njaa,
Ya njaa. Ehe.
na shibe ile yote itasahauliwa
Na shibe ile yote itasaulika, yaani ile miaka saba itafutwa kama wale ng'ombe saba waliofutwa kabisa, itafutwa. Ni njaa kali. Ehe.
katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi,
Katika nchi. Ehe. Alafu baada ya hapo
wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa,
haitajulikana tena. Ehe. Unajua nini? Mtu akishiba huwa kwamba nilikuwa na njaa anasahau. Ila pia akishikwa njaa kwamba alishiba huwa anasahau. Hiyo ndio shida. Yaani shibe na nafasi yake inafukuza njaa, una relax. Lakini pia njaa inafukuza shibe, unasikia tatizo. Kwa hiyo ile miaka saba ya shibe itakuja ifutwe kabisa, ibaki miaka ya njaa ya mateso. Watu wanalia. Ehe. Baada ya hapo
maana itakuwa nzito sana.
itakuwa nzito sana njaa ile.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha,
Ehe. Ile ndoto imekuja mara mbili. Kwa nini Mungu amethibitisha kwamba itatokea? Kuna watu wengi mna maono kwenye vichwa, mna ndoto mnazo, na Mungu anarudia mara kwa mara kuwasemesha, lakini hamjachukua na hatua ya kuanza kufanya. Ni watu wangapi wanaota analima, anaota anafanya biashara, anaota anaosha magari, anaota anapika vitumbua, anaota anauza wali, lakini hawajaanza. Na amerudia na kurudia na kurudia na kurudia, anaota anauza nguo, hajafanya. Basi sio kuota, lakini ndani ya moyo wake ana ule mzigo kwamba hii kwa kweli ilikuwa ni nafasi yangu nifanye hiki, lakini hafanyi. Na Bwana amerudia kwenye moyo mara kwa mara. Anasema nahitaji fedha, maono wanayo. Akasema Bwana afanye nini? Atathibitisha. Ehe,
na Mungu atalitimiza upesi.
atatimiza upesi. Ehe, kwa hiyo
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili
sasa huyu ndugu yetu anatoa ushauri sasa kwamba ili uweze kufanikiwa wewe na nchi yako, ili uweze kuwa salama, unahitaji ujitafutie mtu mwenye akili. Hajamwambia mimi niko hapa, hapana. Hajamwambia nani, amesema wewe sasa mwenye ndoto, mwenye maono, mwenye mradi uliyepata ufunuo huu, ni wewe ujitafutie mtu mwenye akili. Yeye kazi yake huyu anatoa tafsiri ya ndoto na kutoa maelekezo, hatua za kupita, wakati gani afanye, anamwambia. Lakini mwenye maamuzi ni yeye aliye na maono yale. Ehe, akamwambia
na hekima amweke juu ya nchi ya Misri.
ehe, amweke huyo mtu ya nini juu ya nchi yote. Lakini sio kumweka, akamwambia na kazi ya kufanya. Amweke mtu juu ya nchi ambaye atamsaidia wakati wa shibe, yale mazao wayakusanye, wayatunze, waweke store, wasiaguse, ili wakati wa njaa wafanye nini? Waje wafungue, wayatumie. Hapa ni akili tu. Kutoboa kwenye uchumi ni akili, ni hekima. Na mimi niseme, ukiona mtu afanyi chochote, maana yake ni mvivu wa kufikiri. Yaani afikiri kwamba sasa nifanyeje? Hapa nimekwama, nifanyeje? Hapa nitumie njia gani? Wenzangu walipitaje hapa? Ni kufikiri. Lazima afikiri. Anamwambia atafute mtu ambaye ana akili, amweke juu ya nchi ya Misri, ili afanye nini? Ili asaidie chakula kikusanywe kwa miaka hii 7 ya shibe. Na mimi nikuulize, wakati umefanikiwa, wakati una baraka hizo, unazitumiaje zikusaidie wakati wa matatizo? Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Mzee, mbona safari unaacha? Endelea kusoma. Endelea kusoma, endelea kusoma. Panapofaa endelea kusoma.
Endelea kusoma mstari wa 39.
Ehe.
Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi
Ehe. Aweke wasimamizi, ampate mtu mmoja mwenye akili atakayewaongoza wale wenzake, lakini pia aweke wasimamizi. Mambo ya uchumi hayafanywi na mtu mmoja, yanafanywa na watu wengi. Unahitaji watu, aweke wasimamizi. Ehe.
Na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri
Atwae sehemu ya tano katika nchi
katika miaka hii 7 ya kushiba,
katika miaka hii 7 ya kushiba. Ehe.
na wakusanye chakula chote cha miaka hii myema,
Wakusanye chakula chote kwa miaka hii miema ya baraka.
wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao,
Waweke chakula cha akiba kwenye mikono ya Farao kitunzwe
wakakilinde kuwa chakula katika miji.
katika miji waweke, yani mkoa wa Singida waweke, kama ni Dar es Salaam waweke, kila mkoa pawe na kituo kuweka nini? Chakula na walinzi juu.
Baada ya hapo
Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa
chakula kitakuwa ni akiba ya nchi kwa miaka 7 ya njaa inayokuja ambayo haijatokea bado, haijatokea bado.
itakayokuwako katika nchi ya Misri.
Yaani niseme hivi, yaani leo yako wewe unavyoitumia inatengeneza baraka zako za kesho. Ukitumia vibaya leo, kesho umekwama. Hawa walijipanga. Yaani hakuna utajiri wa kuibukia tu, lazima ujipange na unajiwekea mkakati. Step 1 itakuwa ni hapa, step 2 ni hapa, ya tatu ni hapa, nitavuna hapa. Na inahitaji gharama. Moja ya gharama ni uvumilivu, uvumilivu. Na hapo ndio watu wengi wanakwama kwenye uvumilivu, uvumilivu. Niko mifano mingi naweza nikatumia. Pale Tinde, kuna bwana mmoja alishuhudia na alikuwa mwalimu, rafiki yangu kabisa, alikuwa mwalimu. Yule mwalimu alianza pale anafundisha shule za ndani kule vijijini kule anafundisha. Lakini akawaza haya maisha ya kufundisha tu bila kuwa na mshahara mkubwa nitaishia sasa. Akaamua kuanzisha biashara tu, biashara ya kununua sabuni, anatembeza. Hana baiskeli, alinishuhudia. Hana baiskeli. Kwa hiyo akitoka kazini shuleni jioni, anachukua sabuni na mfuko, anaenda nyumba kwa nyumba, anabadilisha kwa mahindi. Mahindi anayatunza mpaka uje kuisha msimu wa kuvuna, ana karibu gunia zake 10 au 30 ameweka ndani. Alafu wakati wa kilimo mahindi yanapanda bei, anauza, ananunua shamba. Baada ya miaka 3 akawa na mashamba kuliko wenyeji. Alikuwa muuza sabuni na wanacheka. Wanacheka, anapita mwalimu anauza sabuni, anatembeza chumvi, wanacheka. Akaja akanunua mashamba, akanunua ng'ombe, akaanza kulima, akajenga nyumba, akahamia kwake, akajenga gesti, wako pale pale wanamwangalia. Lakini alijipanga kwamba nitatembea kwa miguu niuze sabuni miaka fulani. Baadaye alinunua baiskeli Phoenix, akawa anatembea nayo, anapakia mahindi yake na mpunga wake, anaweka. Masika ikipanda bei anauza, ananunua. Akajenga pale gesti na nyumba ya kuishi nzuri na mke wake, watoto kasomesha. Saizi amekaa tu anakula raha zake, ana nyumba za kupangisha za kutosha zipo, lakini alianza kuuza sabuni, vipande vya sabuni anatembeza kwa miguu. Ni ushuhuda kweli. Sasa watu wote miguu tunayo, mikono tunayo, tunaweza kusema. Kazi nyingine ya kusema tu, unabeba sabuni unatembea nazo na unapata. Jamani, msishangae, nimewahi kutembeza nini wanasema mbegu ya viazi, malando yale nilikuwa nayatoa Tinde kwa baiskeli, naenda kuuza Hungumalwa karibu na Mwanza kule, ukiwa kisa anaogopa kuwauliza kabila fulani. Mimi mwenye ramba kabisa niende kuuliza kwa kabila hili watanionaje? Sasa kama una kipawa kile, je? Kama una kipawa kawaulize, kawaulize kabisa, watakueleza. Na mimi nikwambie, ukitaka ufugaji wa ng'ombe waulize Wasukuma. Unakaaje na ng'ombe 5 porini na kuna mbu ndorobo na bado haugui, unakunywa maji kwenye madimbwi haujafa, unatumia njia gani? Watakueleza Wasukuma. Ukitaka habari ya biashara ya nguo na chenji na nini, waulize Wachaga. Ndiyo, waulize, jamani, nataka nianze kazi ya kuuza nguo na nini, waulize Wachaga, watakwambia, watakueleza. Lakini kila mtu na kazi yake. Wako watu wengi, wako watu wengi na karama zao. Ukitaka habari ya jeshi likoje na utamu wa jeshi, wa Msoma waulize. Uliza Wasoma kwamba jeshini kukoje, atakwambia. Wale hawanaga bembeleza mtu. Bwana asifiwe. Niliendaga mwaka mmoja kule kupanga mahali, mwalimu mmoja alichukua mke kule, tuenda panga mahali, tunaingia pale, wakasema mmejipanga? Ndio. Mnatakaje? Tukasema tumekuja kwanza kujitambulisha, alafu tutoe kichwa chumba, tupange mahali, tutoe leo leo. Wakasema pumbavu nyie, kwanza mmetudharau. Yaani mfike leo leo, mbishe hodi leo leo, tupange chumba leo leo, mtoe mahali, nyie mna akili. Nikasema wazee, sisi kwetu ni mbali, Shinyanga ni mbali, na mimi nikakoma. Walikuwa wakali kweli kweli. Tukaanza, tulipoanza mwenzangu mmoja Alichukia akasema, hawa hawajaokoka, mbona wakali sana? Maana walianzia juu, mimi nikaona kule juu, walipoanzia juu mimi nikaanzia chini. Wakasema, bwana ukizubaa hapo unakula panga. Nikamwambia sawa tu, nikila panga nitakuwa nimekufa kijeshi. Waliposikia kijeshi wakasema hii ngoma hatuiwezi. Mpaka wakashuka, tukaelewana. Tulipoelewana wakasema, sasa huyu mchungaji huyo ndio mwanaume, wewe hamna kitu. Kondoo akachinjwa, nikakaa pale supu, huyu ndio mwanaume, huyu hamna kitu. Msoma hiyo, nipungie namna hii. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Ndio. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake, unaweza ukauliza halafu ukaelezwa. Usiogope kuuliza. Unatamani kufanya kazi fulani, hauna ujuzi nayo, lakini kule ndani unatamani, nenda kaulize, atakueleza. Bwana asifiwe kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Farao akatengeneza ule mkakati, lakini bado kule mwisho utashangaa maajabu. Huyu aliyekuwa mtumwa ambaye sio mzawa, alipotoa ile maana ya ndoto akasema, natoa ushauri sasa mheshimiwa, utafute mtu mwenye akili atakayesimama kwenye hili jambo ili liweze kuzaliwa na uweze kuona faida. Akawaambia wale watu wake waliokuwa pale, akauliza, tupate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Wakasema hakuna. Sasa kwa hiyo mpe nafasi hiyo. Akapewa nafasi hiyo kusimamia mpango kazi wa Farao wa chakula kikusanywe kiwekwe. Kwa hiyo akapewa na gari. Hey, kitendea kazi hicho, si ndio? Kwenye mambo ya uchumi huwezi kukwepa vitendea kazi, huwezi kukwepa gharama. Akapewa gari na utambulisho, mamlaka, kibali, pete. Kuna mahali unaweza kuwa unafanya biashara, watakuuliza unafanya mamlaka ya nani? Inabidi ujieleze, maana hii nchi sio yako peke yako, ina mipaka, ina wasimamizi. Akavikwa pete, kitambulisho kwamba huyu amekubalika na taifa zima afanye kazi hii. Kwa hiyo akaamrisha wakafanya kazi ya kuchukua chakula kuweka kwenye miji yote, kikatunzwa miaka 7 ya shibe. Wewe unajiandaaje kwa miaka ya mbele unapokuwa na neema sasa? Nianze na neema ya afya njema. Ukiwa mzima unajiandaa kwamba nijiandae kwa siku nitaugua, au nakula tu vyote. Wala usinikasirikie, kwa sababu kama kuna afya na magonjwa yapo, magonjwa yapo na afya ipo. Ndio maana mauti ipo na uzima upo. Ndio. Kwa hiyo unajiandaaje ukiwa mzima kuweka mambo yako sawa, ili siku umeugua angalau uwe na akiba ya kutumia. Unajiandaaje? Okay, tuache habari ya kuugua. Tasema sasa pastor anataka kunilani. Je, kuistaafu? Hey, wafanyakazi wenzangu, tuponge namna hii. Wafanyakazi tuponge namna hii jamani, mikono juu. Mbona mnajificha wapendwa? Punga tu mkono bwana. Ehe, sasa siku unastaafu umejiandaaje? Au mpaka walete greda wakutoe nje na vyombo useme sasa niende wapi? Ulikuwa hujui. Kwa nini kujiandaa? Niliwaambiaga walimu kule Tinde, nikawaambia walimu wenzangu, sije mkaniaibisha, jengeni nyumba. Niliwaambia nikawafundisha, wengine wakakasirika, lakini baada ya miaka 5 wote wakajenga nyumba, wakahamia kwao, wakaanza kufuga na kuku na bata na mashamba. Leo wanamtukuza Bwana. Yaani saa nyingine mtu afanye kitu lazima umwambie ukweli, aumie kwanza, achukie kwanza, lakini baadaye akishaona mavuno atakufurahia. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakaweka msosi wa kutosha. Ile ndoto ikaja ikatimia. Miaka 7 ya shibe ikaisha, ikaingia miaka 7 ya njaa kama alivyo tafsiri Yusufu. Ile miaka 7 ya njaa ilipoingia, mapema tu watu wakaanza kuhangaika, chakula hakipo. Sasa wakafungua maghala yao, wakaanza kumake money. Wakaanza kumake money. Anasema njaa ikawa kubwa dunia nzima. Kwa hiyo dunia nzima ikaenda Misri kununua chakula. Kwa hiyo Misri akawa tajiri. Kwa nini? Walijiandaa, waliandaa mpango, walikuwa na ndoto, wakaifuatilia, wakaanza kazi, wakawajibika, wakajitesa kuweka chakula. Sasa watu wote wanaenda huko, mpaka na ndugu zake na Yusufu wakaponea kule kule.
Mpendwa, wekeza. Bwana asifiwe. Mpendwa, wekeza. Usiwaze kwamba nani atakuja kula, wewe wekeza. Utakula wewe, wekeza. Watakula wanao, wekeza. Watakula majirani, wekeza. Wewe wekeza tu. Kwa nini? Unapoenda kwenye maombi halafu haufanyi chochote, kwanza unamkosea Mungu. Maana Mungu anataka akabidhiwe kazi za mikono, sio akabidhiwe maneno. Mwingine bado haelewi. Kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, Mithali 16, Mithali 16 kifungu kile cha tatu, kifungu cha tatu. Kuna watu wanamkabidhi Mungu maneno, hawamkabidhi Mungu kazi. Mithali 16:3 anasemaje hapo?
Mkabidhi Bwana kazi zako.
Unaona, mkabidhi Bwana kazi zako. Kazi imeandikwa kazi, mkabidhi Bwana kazi. Hajasema mkabidhi Bwana maneno, mkabidhi Bwana kazi. Muulize mwenzako, una kazi gani sasa? Amekwambiaje? Amekasirika. Mungu wangu. Jamani, mimi sijaandika hapo. Ni Mungu anasema kwamba ukienda kwenye prayer, yani kwenye maombi yawe ya asubuhi yawe ya jioni, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Maanake chanzo cha kazi ni mawazo. Umepata mawazo ukaanzisha kazi, unahitaji upako kazi kuendelea, unamkabidhi Bwana. Baba, nimekuja mbele yako, nakabidhi kazi yangu ya shamba, ninaomba uibariki. Ataamuru baraka itaenda kwenye shamba. Baba, nimekuja mbele zako, nakabidhi kazi yangu ya kuuza mandazi au vitumbua au kuuza chakula, ibariki. Ataibariki. Lakini umeenda kwenye maombi ukiwa na key prayer, yaani una point za kuomba. Siku zimi kuomba, wewe njoo tu. Bwana asifiwe. Wewe njoo tu. Mungu, naomba fedha, naomba fedha, naomba fedha. Anasema nimesikia, kafanye kazi utapata fedha. Ndiyo, sababu kanuni huwezi kuiruka. Hiyo kanuni huwezi kuiruka. Wenzetu walipata maono wakaenda kwenye uwajibikaji. Jamani, aliyeota ndoto ni Farao. Aliyetoa maana ya ndoto ni Mungu kupitia nani? Yusufu. Waliofanya kazi ya kusomba chakula sio Mungu, sio malaika, walikuwa ni wao wenyewe. Unapata maono ya kuuza nyanya, Mungu atakupa uhai, atakupa neema, utaondoka mwenyewe, utaenda Tumai, utanunua nyanya, kama ni kwenye kichwa beba, kama ni kwenye baiskeli beba, utakuja sokoni, utaamua kuuza jumla au kuuza kidogo kidogo, utauza, utapata fedha, ubaki na chechi, utaenda kula, ukatoe na sadaka. Lakini usingoje Mungu aende Mwamitumai abebe nyanya, aje sokoni, aje auze, abebe hela, akuletee mlangoni, mwanangu nimekuja. Ha, hilo andiko alipo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo andiko halipo kabisa. Na mahali pengine kuweka mpango ni kazi ambayo ni kama ngumu, lakini sio ngumu, kwa sababu ina matumaini kwamba kule mbele tutavuna. Waliambiwa mkiweka miaka 7 chakula mtakuja kutumia miaka 7 inayokuja. Na sasa hivi sasa wanawake wameanza kupanda kiuchumi, kwa sababu wenyewe hawaogopi kuwekeza. Hii niseme kidogo, mnaposikia vikoba wanawekeza hela na wanajibana kweli kweli. Kuna wengine kila wiki anaweka 20,000, labda wako 50 wanawake wanaweka 20, na wanaruhusiwa kukopa na kurudisha na kafaida kidogo, ili baadaye wagawane. Anaweka 20 20, manake kwa mwezi 80,000 anaweka, na mwezi mwingine mpaka mwezi wa 12 anaenda, wanasema kuvunja ni kwenda kuchukua, kwenda kuvuna. Wanavuna, wanagawana, anabeba, fanyia kitu kinaonekana. Wanasema mbona hana Yote alikuwa na kazi ya kutunza elfu ngapi ngapi? 20 20, anaweka, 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 anakuja kuvuna, unashangaa ghafla kajenga msingi wa nyumba. Huyu mwanamke amejenga msingi wa nyumba, kapata hela wapi? Amehongwa. Kumbe alikuwa anawekeza ngapi? 20 20 anawekeza. Sasa mwenzangu, unapata 100,000, unasema hii iende kwenye dela, hii hapa jamani, nyama nimemisi mno. Wewe mwenye nyama kilo 7 leta hapa, sawa. Na wewe dagaa leta, na wewe mihogo. Yani siku moja unasema leo meza ichafuke leo, hapa weka samaki, hapa kitimoto, hapa kuna kondoo, hapa mbuzi, unakula wewe. Kwani usije kwa zamu? Bwana asifiwe. Alafu ikishaisha unasema mbona vimeisha haraka hivi? Wewe ulitumia kwa siku moja, wenzako walikuwa wanawekeza, leo wanavuna, unaanza kushangaa kwa nini sasa wengine wana vikoba vitatu, vinne, vitano. Kahama anaweka 20, Maswa anaweka 20, Kigoma anaweka 20. Wanatumia mpaka na majina ya watu wengine, anaingiza na mtoto wake, mimi ndio Mwajuma Paulo, mimi jina lingine linaitwa Asha nani. Mtu mmoja tu ana matatu majina. Kwa siku 60 anaweka kwa wiki, kwa mwezi ziko hizo, kwa mwaka anavuna kwenye jina hili na hapa anavuna na hapa anavuna. Wanasema hii ana mahela mengi, alijinyima akawa anawekeza anawekeza. Kwa hiyo huwezi kupanda bila kuwa na mawazo na bila kuwekeza, lazima uwekeze. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na mimi niseme tu kwamba yani kutoka kwenye maisha kwenye familia inawezekana, lakini ni familia zipatane. Tunataka tufanye nini? Tunataka tuende wapi? Na sio dhambi na kienda kuanza leo nyumbani mkawa na vikao vya familia, tunaita uchumi wa familia, mkae kama familia. Hivi sisi familia hii tuna maisha mazuri au magumu? Mkipata jibu ni maisha mazuri, sasa mjiambie, ili yaendelee maisha mazuri kuwepo, tufanyeje? Mtapata majibu. Kama ni maisha magumu, mtajihoji, sasa tufanye nini yawe mazuri? Mtapata majibu. Nipungie namna hii. Mimi kazi yangu ni kukuombea tu kwamba Bwana akufunulie, akupe ndoto nyingi sana, maono mengi sana, lakini maono ya kufanikiwa, maono ya kuendelea mbele, maono ya kubarikiwa. Hiyo mimi nitakuombea kwamba Bwana ajifunue kwako, afungue ufahamu wako ili upate kuelewa. Hata kama kuna unabii ulishatolewa kwamba wewe utabaki kama ulivyo, lakini kwa jina la Yesu ufahamu wako ubadilike, upone, uone njia, uweze kutoka kama walivyotoka wengine. Hata Farao alisaidiwa na Yusufu, na wewe Bwana atainua watu watakao kukusaidia, watakao kushauri, na utapiga hatua. Kwa nini? Yesu yuko hai na anakuwazia mema. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya kanisa. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Ndio, hautabaki kama ulivyokuwa, lazima utapiga hatua, maana Mungu ninayemhubiri hapa anakuwazia mema. Haijalishi kwamba haujaokoka, anakuwazia mema. Hata Farao alikuwa hajaokoka, Mungu alimwazia mema. Nchi yake ilikuwa haijaokoka, aliwawazia mema, na kupitia Farao akaleta ufunuo mkubwa. Nami nasema kama jinsi ulivyo, umeokoka, haujaokoka, maadamu uko hapa, Mungu aweke ndani yako ufunuo mkubwa utakaosaidia watu wengine watoke, utakaosaidia wewe utoke, utakaosaidia wewe uwe sababu ya wengine kubarikiwa. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hata kama wengine wote ulishawaeleza hali yako wakashindwa kukusaidia, hata huyo alishindwa, aliwaambia watu wengi. Farao aliwaambia watu wengi, aliwaambia waganga, aliwaambia wachawi, aliwaambia wataalamu, aliwaambia mawaziri wake, wakashindwa. Lakini mtu mmoja tu akatokea mwenye neema ya Bwana akaja akamsaidia. Nami nasema usikate tamaa, hata kama watu wengi ulishawaambia habari ya ndoto yako, wakakwambia haiwezekani, wakakwambia hii ni ngumu sana, lakini kwa jina la Yesu Kristo utatoka hapo ulipo, utaendelea mbele na watashangaa kwamba kumbe kulikuwa na mtu yupo. Maadamu Yesu yupo, hata Atakusaidia, atakuinua na utapiga hatua. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana pia wavunja moyo wapo. Unataka ufungue duka la nguo, wanakuambia kwenye nguo hawatoboaki, na unanyamaza kimya. Unataka uanze kufuga, ufugaji haulipi, unanyamaza kimya. Unataka uanze mandazi, wanakuambia kaa mandazi hautatoka, unaacha. Unataka kuanza kuwa kinyozi, wanakuambia kaa. Hao wote ni wavunja moyo, walioshindwa ni wao. Yesu hajashindwa. Nenda ukaanze tena, kama ni mandazi kachome tena, kama ni mbuzi kafuge tena, kama ni duka kafungue tena, na upako wa Bwana kwa juu yako, na utakuinua na utapiga hatua na watashangaa. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Kijana mmoja akaja akasema, mchungaji, nimejaribu kuwauliza wazee wanisaidie, nataka nioe. Waniambia, kijana, mambo ya ndoa ni magumu sana, usijaribu. Watu mle wanakonda, wanapata pressure kwenye ndoa, usijaribu, kaa hivyo hivyo. Anayemwambia kaa hivyo hivyo ana mke na watoto na wajukuu. Pumbavu wewe! Wewe mbona umeoa? Mbona una mke, una watoto? Mwenza kwa nini? Kama ni magumu, mbona hujaacha mke wako? Nikamwambia ndugu yangu, usitapeliwe. Yule aliyeona magumu ni yeye, kwa taipu ya mke aliye naye. Sio kwamba wanawake wote ni wakorofi na wazuri bado wapo, inategemea maisha yenu. We nenda kaoe, kaa na mke wako. Akaenda akachumbia, ndoa ikafungwa, wakasema hiyo ndoa itavunjika baada ya wiki mbili, ndoa ni ngumu sana. Wiki mbili zikaisha, wakasema mwezi ukaisha, wakasema mwaka itaisha, wakasema miaka, mpaka leo wanadunda naye, walishazaa watoto, wanaendelea na Mungu anatukuzwa. Pigie Bwana makofi, haleluya. Nawe nenda ukaanze. Utakapoanza watasema eti ameanza kuwa muuza mboga mboga, hawezi kutoboa. Usisikie, wachana nao, wewe songa mbele. Kama ni mchicha uza, kama ni mandazi uza. Watashangaa, watakupatia wiki moja, wanaona umetoboa. Wakupe mwezi, umetoboa. Wakupe mwaka, umetoboa. Bado wanashangaa ulishajenga nyumba kupitia mchicha. Waseme mwizi, lakini Mungu asema huyu sio mwizi, ameuza mchicha kajenga nyumba. Nenda ukaendelee kivyako vyako, usingoje watu wakutie moyo. Mtia moyo ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Walio wengi wao wavunja moyo. Ukianza tu kuendelea, wanaona huyu ni tapeli. Hapana, wakisema tapeli, endelea mbele. Wakisema kahaba, endelea mbele. Eti ana gari amehongwa, una ushahidi? Leta kidhibiti. Ndiyo, leta kidhibiti. Huyu mama ana gari amehongwa, leta kidhibiti hapa. Hii amejenga nyumba amehongwa, leta kidhibiti hapa. Hiyo yote ni lugha ya adui ya kumvunja mtu moyo ili aache kufanya kazi, aache kufanikiwa, awe kama yeye. Tumesema tumekataa. Yesu wetu ni wa viwango, Yesu ni wa baraka na ametuita kwa baraka. Tutaendelea mbele, wanasema tunaendelea mbele, hatutavunjika moyo mpaka baraka yetu imetokea, na waone kwamba kweli watu hawa ni watu wa Yesu waliobarikiwa. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Unajua muda wangu umeisha na siku zimeisha. Kesho ni siku ya mwisho, tunakuja kufunga semina. Naomba hizo bahasha baba, kwa kuwa mmeziandaa kwa ajili ya kesho, tuziombee watu wazipate. Ni sadaka ya kesho ya kufunga semina, lakini kesho niweke nadhiri kwamba tatumia muda mfupi sana kufundisha, kufanya summary, nitumie muda mwingi sana kuomba. Tutaombea watu kwa maana ya mtu, tutaombea nchi kwa maana ya eneo ambalo unakaa, unakofanyia kazi. Tutaombea pia uchumi wa familia na hasa maroho ya mafarakano kwenye familia. Kuna familia ambazo kila wanapokaa kuweka mipango yao wanaachana vibaya. Simenielewa? Yaani baba anakuja na wazo zuri, wanaanza kuliongea kabla ya mwisho, mimi sikuelewi, na mimi basi tuache, wanaacha. Hiyo siku imepita, wanaenda kulala, wana pressure, hawajapanga mpango, maisha yanakwenda. Hapana, kesho tuje tuombe, watu wakikaa kwenye ajenda waimalize, hata kama watakasirishana, lakini waimalize, waende kwenye pointi, wakaifanyie kazi ili matokeo yaonekane. Bwana asifiwe. Tusimame tuombee hizi bahasha na baadaye niombe kwa ajili yako. Na kama kuna mtu ambaye Hitaji lake na natamani tumuombee leo, kwa kweli atafika mbele, tutaomba kwa ajili yake. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, uliyetupa neema hii ya kutufunulia ufunuo mkubwa namna hii, pokea sifa na heshima e Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, maana umetuonekania kwa namna ya pekee sana. Umetufundisha ya kwamba kila mtu ana ndoto kwenye moyo wake, ana maono makubwa, ile anahitaji mtu ambaye atamsaidia kuifadhili, kama vile mtumishi wako Farao alipoota ndoto na mtumishi wako Yusufu akampa maana yake, na kwa njia ya pamoja wale watu wawili wakafanya mpango kazi wao, wakavuna mazao wakayaweka, na kule usoni wakati wa njaa wakapata pesa ya kutosha. Naamini ya kwamba kuna watu Bwana hapa jioni ya leo ambao wana mawazo makubwa kabisa ya kiuchumi, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kujengewa uwezo. Baba, nenda kainulie watu ambao watawasaidia, watawashauri na kuwaelekeza ili maono yao yapate kutimia, yaweze kuzaa matunda mema, maana kwako Mungu yote Bwana yanawezekana. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepokea Bwana ujumbe huu. Naamini wengine Baba wameshaanza tayari, wameanza kuanza. Baba, kila mmoja ukampe neema hii ili aweze kuanza mapema mradi anaofikiria kufanya ili aweze kuzaa matunda, maana bila kufanya kazi hatuwezi kuona baraka zako. Nahitaji Bwana utupe moyo wa kazi, moyo wa utendaji wa kazi ili iweze kuzaa matunda, tuweze Bwana kuona faida. Nami namleta kila mmoja, naomba Yesu ukambariki Bwana, ukamuinue tena. Alikuwa amevunjika moyo, Bwana ukamuinue tena. Alikuwa amefilisika, Bwana ukamuinue tena. Alikuwa amenyang'anywa mali zake, Bwana ukamjaze tena. Alikuwa ametapeliwa, Bwana ukamjaze tena. Maana kwako yote yanawezekana. Unafungua njia pasipokuwa na njia. Wewe ndiye Bwana mwenye funguo zote. Bwana ukamsaidie. Asante Mungu wa rehema, hata jioni ya leo watumishi wako hawa wameandaa bahasha kwa ajili ya kesho ya kumshukuru Mungu wetu kama sehemu ya ibada, kama sehemu ya uchaji. E Bwana, uzibariki, uzitakase, uziponye tunapozitumia. E Bwana Mungu, upate kutukuzwa na uwabariki watu wako wote ambao Bwana watatumia hizi bahasha kwa ajili ya kesho kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari. Uwakumbuke daima na ukaponye uchumi wao, ukaponye kazi ya mikono yao, ukaponye ndoa zao, ukaponye Bwana familia, ukaponye Bwana miili yao, wale ambao ni wagonjwa. Bwana utende muujiza, mateso yao yapate kuondoka ili wakutukuze, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme amen kanisa, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Basi mnapokea bahasha moja hapo, lakini wakati ule ule tuweke chombo cha sadaka hapa. Unapotoa sadaka hapa, unahitaji maombi, ubaki mbele hapa hapa. Ambaye unahitaji maombi uende kwenye kiti, ili baada ya sadaka hiyo tufanye maombi kwa ajili ya watu ambao wanataka maombi. Niombe watu wachache wasogeze hii mimbara hapa iende pale, ili nafasi ipatikane hapa ya maombi. Nataka niombe na watu wachache ambao wanatamani kuomba nao. Inawezekana kuna mambo yanakuchanganya, pengine ni afya, pengine familia, unahitaji Bwana anyoshe mkono, pengine unadai mahali mahali wamekudhulumu, unataka Mungu aingilie kati. Ulikuwa na kazi yako imeanza kulala, acha tuanze kuomba leo, hata kama tutaomba kesho, lakini leo tuombe tena. Tunapoimba wimbo ule wimbo, tukiimba basi watu wafike mbele hapa watoe sadaka zao, alafu tayari tuweze kwenda kwenye maombi. Tuweke chombo pale mtumishi wa Bwana, tuweke chombo pale mtumishi wa Bwana. Asante sana. Unatoa pale sadaka yako, unasogea mbele kwenye maombi hapa ili tuweze kuomba nawe jioni ya leo. Bwana Yesu yuko hapa. Jesus. Ite Mwokozi.
Wewe ambaye ndiye Bwana wetu, wala hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ndiye uliyeanzisha mambo ya uchumi, wewe ndiye uliyeanzisha familia. Watu wote ni kazi ya mikono yako, na wote Baba wanakuangalia peke yako ili uweze kuwasaidia. Familia zote zinakutazama, watu wote wanakuhitaji e Bwana, ili utusaidie katika dunia hii ambayo ina changamoto nyingi za kiuchumi. Baba, asante kwa ajili ya saa hii njema. Ninamleta kila mtu e Bwana kwenye mikono yako Yesu Kristo, mikono iliyojaa neema na baraka tele. Bwana, ukaangalie uhitaji wa moyo wake, maana umesema haja zetu uzijue, e Mungu wa rehema. Ni wakati mzuri ambao naamini ya kwamba kila moyo uko wazi kwako Yesu Kristo. Mawazo yake unayajua, anavyotamani unajua, anavyotamani asonge mbele unajua. Baba, nyosha mkono wako kwa mtendee huyu mtumishi wako ambaye Bwana yuko hapa jioni ya leo, anatamani kuanza kufanya kitu lakini haoni mlango. Lakini Yesu uliyefungua njia kule jangwani na watu wakapita, uliyepasua bahari ya Shamu na watu wakapita, Baba nakuomba tena jioni ya leo, huyu aliyekosa mlango Bwana ukamfungulie mlango, huyu aliyekosa njia Bwana ukafungue njia, huyu aliyekosa kazi ya kufanya Bwana ukampe kazi ya kufanya, huyu aliyekosa mtaji Bwana ukampe mtaji, huyu aliyekosa afya kwenye mwili wake Baba ukamponye jioni ya leo. Nami nipo kinyume kabisa na mateso yote aliyonayo kwenye mwili wake, hayo magonjwa ambayo anayo anatembea muda mrefu yaondoke na kumwachia, miguu kuwaka moto, tumbo lake linasumbua, kila uvimbe ulio ndani yake utoke na kuachia. Na pengine kwa njia ya magonjwa aliyonayo ametumia fedha nyingi sana, imeharibu uchumi wake, imekula mali zake. Baba, ninakuomba jioni leo unyoshe mkono wako Yesu, ili Bwana ukamponye kabisa, ili ule mlango wa adui wa kuchukua fedha kwa njia ya magonjwa Bwana ukaufunge jioni ya leo. Peleka uzima ndani yake kwa watoto wake, peleka uzima kwa ndugu zake, peleka Bwana uzima aweze kuwa na afya njema jioni ya leo. Nami nipo kinyume na mateso yote, toka, achia mwili wake, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia kazi yake. Bwana nakusihi Mungu wa rehema, damu yako Yesu Kristo yenye kuponya wote ikapite Bwana, damu yako ya ukombozi ikapite Bwana, tukauone mkono wako Yesu wa neema na baraka tele. Baba, nenda ukambariki, ili akitembea kila mahali aone mkono wako, aone baraka zako, ili Bwana akutukuze. Asante Mungu wa rehema, naamini ya kwamba kuna jambo jipya limeumbika ndani yake, kuna wazo jipya limeumbika ndani yake, ambalo kupitia wazo hilo akienda kwenye utendaji ataona matokeo, ataona baraka, ataona kuongezeka. Baba, nenda ukamuongeze. Wewe ndiye Mungu wa maongezeko, wewe ndiye Mungu wa baraka unayetuponya kupitia kazi ya mikono yetu. E Bwana, ukatende muujiza ili upate kutukuzwa. Ninaombea watu wote ambao wako Bwana hapa jioni ya leo na wale walioko duniani mahali mahali, mikoa yetu yote ya Tanzania. Baba, nyosha mkono wako, angalia mahitaji yao, angalia Bwana haja zao, upate kuwatendea. Tunapokea shuhuda mbalimbali kutoka pande zote nne za nchi yetu. E Bwana, watu wanabarikiwa. Endelea kuwabariki, endelea kuwajenga, endelea kuwaponya. Upendo wako Yesu ambao umekaa nasi Bwana hapa, na wale pia wapate kuupata, ile upendo wako, ile nguvu yako ya kimungu itembee kila mahali, ili watu Bwana wakutukuze. Hata jioni ya leo tunapoondoka nyumbani mwako na kuelekea nyumbani kwetu, Baba, weka ulinzi wako kwa kila mmoja, epusha hatari zote za njiani. Tumekataa mikosi, tumekataa bahati mbaya, tumekataa mapoza, iondoke na kuachia, na damu yako Yesu Kristo itembee na kila mmoja wetu, tuone ushindi wako, na kesho tupe neema na kibali katika ibada ya asubuhi na ibada ya pili na ibada ya jioni. Baba, utuhudumie sote ili upate kutukuzwa. Pokea sifa Kristo, maana unatosha, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe kwa ajili ya jioni ya leo. Hali umesimama, utulie, upokee baraka za Bwana, alafu baadaye utaenda nyumbani. Na karibu kesho kwenye ibada ya asubuhi, wale wa hapa na wale wengine uende kwenye dhehebu lako ukaabudu kwa asubuhi, lakini jioni karibu kwenye semina hapa. Ila ukitamani kuja asubuhi hatukuzuii, lakini muhimu sana uende kwenye dhehebu lako kwa mchungaji wako ukasali huko, hata kama una ushuhuda ukashuhudie huko, lakini jioni karibu kwenye semina. Bwana akubariki na kukulinda, angaze uso wake akufadhili, ainue uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yesu akubariki, uwe na jioni njema.